Wanaume tunapenda wanawake ambao hawatunyonyi kimaisha. Sio kila tukisikia sauti tutasikia tunaomba fedha, sio, ushanielewa? Lakini pia atakuona sio mwanamke mwenye tamaa. Haya kuombaomba haya yatamfanya hata yeye mwenyewe ahisi kabisa, siku nikiwa sina huyu mwanamke atanikimbia. So mwanaume anayejielewa ama mwenye malengo kadhaa na wewe anaweza akakusaidia, sio kubeba jukumu, akakusaidia. Ah, mke wangu, chukua hii fedha itakusaidia sio kwamba hauna, itakusaidia. Ah, mke wangu, nafikiria, hujafikiria kukaa mwenyewe kujitegemea sasa hivi? Una share naye nimejifikiria lakini bado sijapata fedha, naangalia nikipata fedha nitajitegemea, nitapanga. Yeye atakwambia basi poa, mimi nitakusaidia. Still even if anakusaidia bado weka wazo la wewe pia kujipata katika namna ya kuweza kusaidia naye katika kodi. Lakini familia, kuna matatizo unayopitia familiani, kwenye familia yako, yeye atayaona na ataweza kutaka kushirikiana na bwana, imekuwaje mama anaendeleaje nyumbani pale, imekuwaje, una share naye changamoto za nyumbani kwenu, then yeye kwa mapenzi atakusaidia, lakini sio kumhamishia hii mizigo kwake. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana, ili tuweze kudumisha mahusiano yetu na kuwafanya wanaume wasitukimbie katika maisha yetu, tukawa tunabadilisha wanaume, tunajiuliza tatizo liko wapi. Leo naomba uliangalie hili tatizo, pengine ndiyo tatizo linalofanya wanaume waje katika maisha yako na kuondoka. Wanaume tunatafutaga sababu tofauti na zile sababu asili za kuweza kukuacha, na wewe ukafikiri kwamba labda mimi sio mtamu, labda akapata mwingine. Leo anza kufikiria pia, je, wanaume wanaokuacha ulikuwa unawapa hayo majukumu? Kama ulikuwa unawapa hayo majukumu na bado unaendelea kuwapa hayo majukumu, nadhani leo kuna somo utakuwa umejifunza. Naomba uniandikie message hapa namna gani umeelewa hili somo na kwa namna gani utaenda kuwaendea wanaume, lakini pia changamoto gani zinakukuta kwa wanaume ambao unawapa majukumu ya namna hii, ama wewe mwanamke unayejitegemea kwenye hali hizi zote bado lakini wanaume wanakusumbua, ni changamoto gani unakutana nazo? Naomba uniandikie kwenye comment hapo, lakini pia usiache kusubscribe kama ndo kwanza unaitazama hii video. Naomba uendelee kutazama video zangu nyingi nyingine zinazoendelea kwa masomo mazuri zaidi, na usiache kusubscribe. Bado wakati mwingine tena, naitwa Mombeki Crispin. Bye bye.